Shalom shalom, naitwa Esther Nyanda, unatazama Behind the Stage ya Trinity Media TZ. Usikose kufuatilia. Mungu akubariki.
Na mambo vipi eh? Karibu tena, kama nilivyokujuza awali kwamba hii ni Behind the Stage hapa Trinity Media TZ, na usisahau kwamba it's powered by Umbrella Juice Bar. Usiseme Umbrella, sema Umbrella Juice Bar. Leo tuko na Esther ndani ya Behind the Stage. Tunataka tujue maisha yake tofauti na mziki, nini ambacho kinaendelea pia nyuma yake. Tutafahamu mambo mengi sana kuhusu yeye, au sio? Karibu sana, endelea kutuangalia. Esther, karibu sana.
Asante sana.
Na kwako na familia.
Ni salama. Nzuri.
Esther, toka utoke honeymoon, tukuwahi kupata muda mzuri wa kuongea na wewe. Leo tumekupata.
Ni kweli.
Kwanza hongera.
Asante.
Hongera sana. Ndoa ni jambo gumu kidogo, likiwa kwenye harakati za kulikamilisha. Lakini ukishalikamilisha unaonaje maisha sasa hivi?
Ukishalikamilisha maisha yanakuwa vizuri, ni kama hivyo una relax, kwa sababu kitu ambacho ulikuwa unakifanyia kazi usiku na mchana kimetimia. So kila kitu kinakaa kwenye mstari, unaweza ukapata mwanya wa kuendelea na mambo mengine. Yeah.
Tofauti na uimbaji, Esther Nyanda anafanya kitu gani? Au Esther Nyanda ni nani?
Tofauti na uimbaji, kama unavyojua mimi ni mwanamke, kwa hiyo ni mama familia, lakini pia ni mtu ambaye najishughulisha na ujasiriamali. Yeah, ujasiriamali.
Okay, sawa sawa, ujasiriamali. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana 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 kwamba Esther Nyanda alianzia wapi? Yaani kanisa la kwanza yeye kuchungwa alianzia wapi? Au pengine kama kuanzia Mwanza basi alianzia mkoa gani?
Mimi nimeanzia Dodoma na kimsingi nimekulia pale kabla sijaanza kusafiri kwa ajili ya masomo. Kwa hiyo nimechungwa kanisa la TAG pale Dodoma, chuo cha Biblia, ambapo babangu mimi ndo anafanya kazi pale, tuseme anatumika pale. Kwa hiyo hapo ndo chanzo cha maisha yangu ya kiroho, maisha yangu ya huduma. Na baada ya hapo nimekaa sana Mwanza kwa sababu nimesoma huku, nimesoma Bwiru. Baada ya hapo nikasoma St. Augustine, baada ya hapo nikarudi kimaisha. Yeah.
Okay. Kuna tetesi zinasema kwamba ulianzia kwa hapa Mwanza, ulianza na Pastor Don Nzwala, Pastor nani? Good Luck Nzwala. Ulianza Pastor Good Luck Nzwala. Hii ni kweli ulianza kule na baadaye ukamia kwa Good Luck Kiala?
Hapa Mwanza nimelelewa na wachungaji watatu. Nilianzia kwa Pastor Goodluck Nzwala kwa sababu alinipokea kihuduma tangia niko shuleni Bwiru. Ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana kwenye huduma yangu hata sasa. Kwa hiyo alinipokea akanilea, lakini nilivyokuja chuo kwa sababu za umbali na sababu za kimasomo nilisali kanisa la karibu kule la BMCC. Kwa hiyo ni yes, kwa Pastor Mbuke nimesali pia nikiwa chuo kwa miaka miwili, then baada ya hapo nikasali NVC ambapo nipo mpaka sasa.
Tambuke. Vipi hali ya NVC? Wewe unajua umekuwa mwenyeji sana wa NVC kwa muda mrefu sana. Na wengine wamekukuta pale. Unaonaje hali ya NVC na kule ulikotoka?
Hali NVC kwa sasa kwa kweli NVC ni kanisa ambalo linapiga hatua, linakuwa ukilinganisha na kipindi ambacho niseme binafsi mimi nilipojiunga na hilo kanisa. Nimekuwa kwa vile nimekuwa muda mrefu pale, kwa hiyo nimeshuhudia liki make steps, yani liki improve kila siku. Kiroho na kimaendeleo ya kawaida kama ujenzi na nini, vitu kama hivyo. Hicho ndicho ninachoweza nikasema kuhusiana na kanisa la New Vine Church.
Nitaka kujua kwamba ukiangalia kule ulikotoka na hapa na NVC ulipo leo, unahisi katika uimbaji wako kuna malezi gani au kuna tofauti gani ambao umeona katika shughuli yako ya uimbaji kule ulikokuwa na huku uliko sasa?
Yaani kwa kweli kule nilikokuwa, niseme awali kabla sijajiunga na NVC, au makanisa ninayokuambia, wale wachungaji walinilea vizuri kwa maonyo, kwa sababu si unajua kuna kukosea na kwenda njia nyingine, wanakurekebisha. Imekuwa hivyo hivyo na NVC. Lakini nilivyoingia NVC rasmi niliamua kumuomba mchungaji kuwa mlezi wa huduma. Maana kwa kufikia NVC tayari ndo nilikuwa nimeanza sasa kusema nimeamua kuanza safari yangu ya muziki, hasa baada ya kumaliza masomo. Kwa hiyo nikamwomba rasmi mchungaji Goodluck Kyara awe mchungaji wangu, awe mlezi wa huduma. Kwa hiyo tangia nifanye hayo maamuzi, yeye binafsi na kanisa kama kwa ujumla wametumika chachu ya kuchochea sana kwa kasi huduma, kwa sababu wamenisupport kwa namna moja au nyingine, lakini mchungaji amekuwa akiwa mshauri wa karibu sana. Yeah.
Na pengine tutarajie pengine ni kanisa gani ambao unapenda kufanya nalo huduma tofauti na NVC?
Makanisa mengi mimi napenda kufanya nao huduma.
Mojawapo.
Yapo JRC nimeshafanya nao huduma na nafanya nao BMCC, kuna VLC pale TAG Mkuyuni, kuna HOC House of Christ. Yes, mengi.
Ni mchungaji gani ambaye unamwona ni msumbufu, alikusumbua? Yaani mchungaji alikusumbua sumbua?
Hamna mchungaji msumbufu aliyesumbua. Unajua ukiwa katika level fulani ya makuzi, kuna vitu ambavyo watu wazima huwa wanaona mbele yetu. Kwa hiyo katika kutengenezwa, yani katika kumtengeneza Esther Nyanda unayemuona leo, haikuwa njia rahisi. Kulikuwa kuna kuonyana na kukanyana. Pale ndo mtu unaweza ukaona kama unasumbuka, lakini sasa hivi siwezi nikasema ni usumbufu kwa sababu ninaona matunda ya kile ambacho alikuwa anafanya.
Sawa sawa. Okay, huyu ni Esther Nyanda na hii ni Behind the Stage. Tunafuatilia kujua nini kinaendelea nyuma ya pazia, nyuma ya stage ile kubwa. Usisahau kwamba tuko na Umbrella Juice Bar. Bana, wana juice nzuri sana hawa. Esther, karibu juice.
Asante.
Kuna juice hapa.
Asante.
Hii ni juice ya embe, ladha kamili. Okay, tuendelee. Esther, umefanya Lil Worship kama mbili hapa katika nyuma. Sasa hivi tunaelekea ya tatu. Cha kwanza, hii Lil Worship wewe, hii idea ya Lil Worship kufanya ibada kama hizi, hii generate wapi?
Idea ya Real Worship kwa kweli niseme ni idea ya kimungu, kwa sababu haikutoka kutokana na matakwa yangu binafsi. Ilikuja kutokana na kiu ambao mimi niliona au uhitaji ambao niliona upo hasa kwa watu wote wanaomwabudu Mungu kwa namna ya kuwaongoza watu kwenye kuabudu, yani namaanisha wale waimbishaji na kwa wale wengine ambao wanapokea kabisa. Kwa hiyo nilikuwa naona kuna haja fulani ya mtu kuabudu anachokifahamu, kwa sababu watu wengi tunaabudu kimazoea mara nyingi. Kwa hiyo kutokana na hiyo kiu yangu na shauku yangu kubwa ilikuwa ni kwamba tengeneze platform ambayo itawalea waimbaji au wahudumu pamoja na watu wengine wote kimafundisho, kinamna yoyote ile, ili wafanye ibada ambayo inakuwa ina matokeo. Yaani mtu akitoka kanisani kuabudu ana kitu amekipata katika maisha yake.
Sawa sawa. Ukafanya ya kwanza tukaona, ukafanya ya pili nayo tukaona, lakini mimi nakumbuka ile ya pili ilikuwa hot sana, inaifanya vizuri kuliko hata ile ya kwanza. Lakini baada ya pale kupata chance nzuri ya kuambia Watanzania chochote, hebu tuambie leo wewe mwenyewe matokeo yake ulionaje na ilikufunza nini?
Yeah, kwa kweli Real Worship ya episode ya kwanza na ya pili zina tofauti. Ya kwanza ilikuwa ni mwanzo na nilikuwa najifunza vingi, lakini ya pili ilienda vizuri, tunamshukuru Mungu. Na baada ya hapo ni kama kulikuwa kuna ukimya kutokana na majukumu fulani fulani ambayo yalikuwa imenipasa kuyakamilisha.
Jukumu gani?
Nilikuwa nakabiliana na swala la kufunga ndoa. Kwa hiyo unajua ukiwa katika hali hiyo na kumanage huduma ni vitu ambavyo huduma pia inakuhitaji na mambo ya ndoa yanakuhitaji kipesa na kimda na nini. Lakini kitu cha kusema ile ilinifundisha vitu vingi kwa sababu nilifanya kazi na watu wengi. Ilikuwa ni hatua mpya ya kihuduma ambayo ilinipa kutazama mambo kiupana zaidi, sio katika namna ambayo nilifanya labda kwenye episode ya kwanza. Yeah.
Hapa katikati umezungumzia swala la ndoa.
Kwanza kabla sijafikia huko, kwanza hapo katikati kuna ahadi ilitolewa na mchungaji fulani ya wewe kwenda nchi za ughaibuni. Vipi hilo?
Zile ahadi ni
Ilikuwa ni kweli ulienda?
zilikuwa ni kweli, lakini sikwenda kwa sababu kule tulipewa mwaliko ambao uligongana na tarehe za harusi. Na ndio maana wakati wa harusi yangu yule mchungaji hakuwepo kwa sababu tayari alikuwa ameenda kule. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa ni kweli, lakini mimi nilishindwa kutokana na tarehe za harusi. Na unajua mambo ya harusi ni yana involve familia na nini, huwezi ukawa stop kwa sababu ya mambo yako binafsi.
Mbona kuna tetesi inasemekana kwamba ulitaka usubiri uende na ukishaolewa uende na mume wako.
Hizo ni tetesi za uongo.
Kweli? Mna chemichemi ya ukweli kwamba ulikuwa unasubiria hivyo?
Hapana.
Na vipi kuhusu mmeo? Inasemekana mwanzoni kabisa kabla hata mjafunga ndoa ndio alikuwa anakusaidia mambo ya kimuziki, kwa namna nyingine nikasema kwamba ni kama meneja au ni kama mwangalizi huduma yako, ilikuwa ni kweli?
Mimi yule hakuwa manager, lakini alikuwa ni katibu wa kamati ya Real Worship. Na huo katibu ilikuwa katika episode ya pili, kwa sababu episode ya kwanza hatukuwa na mahusiano yoyote. Kwa hiyo katika event ya Real Worship episode 2 aliplay part kama katibu. Kwa kuna mwenyekiti, yani katika structure ya uongozi alikuwepo kama katibu. Na kwa swala kwamba kunisupport, amekuwa akinisupport. Yes, lakini sio manager.
Watu wengi wanasema tulimwona MC Pilipili akasema kwamba yeye bana mke wake alimpata kwa kazi yake. Na ni kweli. Sasa hii tunachotueleza ni kwamba ni kweli na wewe mzee amekupata kwenye nini, kwenye huduma huku huku.
Hapana, hajanipata kwenye huduma kanisani.
Mmekutana wapi? Kanisa.
Yes, na tumekutana
Mazingira yapi kwanza?
mazingira ya kanisani kwa sababu mimi nimemkuta pale akiwa anaabudu New Vine Church. Kwa hiyo na mimi nimejiunga akiwepo. Kwa hiyo misingi ya uhusiano wetu sisi hayakuwa kwa sababu mimi naimba wala yani alitoka katika misingi ya kawaida kabisa. Yani tumekuwa marafiki kwa muda kadhaa, tukaona tunaweza ku-upgrade urafiki wetu, lakini sio kwa sababu ya kuimba. Yes.
Ushakuwa na chuki juu ya mtu au wivu mkashikana huku na huku kwa sababu ya baba nani?
Hakuna kitu kama hicho.
Hakuna. Lakini vipi ikitokea leo unaweza kupambana?
Kwani nipambane? Na najiamini. I am confident kwamba nimepata mume mzuri ambaye kwa namna yoyote hakiwezi katokea kitu ambacho kitanisababisha mimi kugombana na mtu mwingine kwa sababu ya mume wangu.
Okay. Sasa okay, sawa. Jamani, hii ni Behind the Stage kutoka hapa Trinity Media TZ. Usisahau tuko na Umbrella Juice Bar. Kwa wale ambao mjui Umbrella Juice Bar iko wapi na unataka kuja kuenjoy na familia au kuenjoy mwenyewe au kuenjoy na kipenzi chako pengine, hii iko opposite na Rock City Mall, barabara inayoelekea airport.